Mtazamaji wa MCL Digital, tupo katika kituo cha shule ya msingi Mzimuni ambacho kina vituo zaidi ya 50. Toka asubuhi tumetia mguu hapa tukaona wapiga kura wakijitokeza japo kwa asilimia ndogo sana. Kuna baadhi walikuwa wakifika hapa wakilalamika kutokuona majina yao na wengine kutokufahamu vituo ambavyo wanavipigia. Vituo vyote viko katika eneo moja na viko katika vyumba vya madarasa. Kwa hiyo kuna baadhi ya wananchi walikuwa wanashindwa kutambua ni chumba kipi ambacho anahitaji kuingia. Lakini pia tumeweza kuonana na mbunge wa jimbo la Ubungo Saidi Kubenea na akaweza kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na hali ya uchaguzi huu.
Uchaguzi wa leo kwa kweli, kwa maoni yetu, umevurugwa kwa kiwango kikubwa sana, na umevurugwa kwa makusudi kabisa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni na kwa kushirikiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Malalamiko yetu ya muda mrefu kwamba mawakala wetu hawajapewa viapo, hawajapewa barua za utambulisho, hayakufanyiwa kazi hata baada ya kufika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mawakala wetu wametolewa kwenye vituo vya kupigia kura asubuhi ya leo, na karibu nusu ya vituo vya kupigia kura vimekutwa tayari kura zilishapigwa na maafisa wanaosimamia uchaguzi ambao ni mawakala au mawakala au ni watu ambao wanatoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo uchaguzi huu kwa kweli umevurugwa kwa kiwango kikubwa sana, na huwezi kusema huu ni uchaguzi ulio huru na haki. Ni uchaguzi ambao umelenga kupola demokrasia katika nchi yetu.
Mheshimiwa, kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wapiga kura kwamba wingi wa maaskari unawasababisha baadhi ya wananchi kushindwa kufika hapa kupiga kura. Kwa hili unalizungumziaje?
Mimi siwezi kusema kwamba wingi wa askari unaweza ukasababisha watu wasipige kura kama askari hao wanatimiza wajibu wao. Lakini ukiangalia menendo ya jeshi letu la polisi katika siku za karibuni na matukio mbalimbali ambayo yametokea, ambayo jeshi la polisi limeshindwa kufanya uchunguzi juu ya watu waliopotea, watu waliopigwa, watu waliouawa, inathibitisha kwamba wananchi wanaweza wasipige kura kwa sababu hawaamini tena vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba kulinda raia na mali zao. Tuko tayari kupokea matokeo kwa maana ya matokeo kwenye karatasi kwamba haya ndio matokeo ya uchaguzi. Tutapokea kwa sababu tutahitaji kuyaona ili tuweze kulinganisha na kile ambacho sisi tunakijua. Lakini kwa maana ya kwamba mshindi atakayetangazwa awe wa kwetu awe kutoka CCM, tunachosema sisi ni kwamba uchaguzi huu sio huru. Kwa hiyo mtu yeyote atakayetangazwa kuwa mshindi, sisi tukitangazwa itakuwa ni kwamba zile kura, maelfu ya kura zilizoibwa ambazo ziliongezwa kwenye masanduku zilikuwa chache kuliko kura ambazo sisi tumepigiwa. Kura yenyewe yani haina thamani katika uchaguzi huu kwa sababu watu wameenda kupiga kura, lakini kwa mfano kituo kimoja hapo namba 6, sanduku la kura limeibwa likisindikizwa na polisi na maafisa uchaguzi wamo ndani ya vituo, na maafisa uchaguzi wameshindwa kuzuia sanduku kuchukuliwa. Limechukuliwa sanduku na mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata, ameenda ameondoka na gari na amerudishwa na jeshi la polisi, na polisi wako pale, na sanduku likaingizwa tena kwenye kituo. Sasa katika mazingira hayo, hata ukiwa wewe unaweza ukasema huo ni uchaguzi. Ushauri ni lazima tupate tume huru ya uchaguzi, sio hii tume ambayo imesheheni makada wa CCM. Ni lazima tupate watu waadilifu, watu waaminifu, na sio genge la mkurugenzi wa halmashauri kuja kuchukua watu wa CCM wa UVCCM kuja kusimamia uchaguzi. Hicho kitu ambacho sisi tunasema hakiwezekani tena, hapa ndio mwisho.